La mchawi penzi, la mchawi penzi, la mchawi.
Amama jojo trinti, amama jojo trinti, amama jojo ti, amama jojo trinti, amama jojo apa trinti, apa trinti, apa. Jekule. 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 Jekule.
Ndiyo mkuu.
Nimekuita hapa.
Ndiyo mkuu.
Kuna ujio hapa kijijini kwetu.
Ndiyo mkuu.
Na ujio huo sijauelewa.
Ndiyo mkuu.
Hivyo basi nakupa kazi.
Ndiyo.
Uende kwa uchunguzi ule ujio.
Ndiyo mkuu.
Na ujue ule ujio umekuja na kitu gani.
Ndiyo mkuu, nimekuelewa. Na nitalifanyia kazi, utapata majibu sio muda mrefu.
Sawa sawa. Nadhani tumeelewana.
Tumeelewana mkuu.
Sawa.
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo. Giza linanitandia totolo, mchana saa 4 kasorobo. Hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea. Amwenzenu mi nimeangukia kubaya, kubaya. Kile kifuu kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu. Usiku nikilala waninyonga mie. Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani. Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Ha! Mbona unanipiga? Mbona unanipiga? Unanipiga teke, nimekukosea nini? Naomba nirudishe uliponitoa haraka. Kwa nini unaniangalia? Nirudishe uliponitoa. Nirudishe uliponitoa. Naongea na wewe. Fanya haraka. Sio hapo, sio hapo. Hujanikuta hapo. Nirudishe uliponitoa. Fanya haraka, unashangaa nini? Wewe ni nani na umefuata nini kwenye kijiji chetu? Ndio wewe.
Mimi naitwa Ikram. Nimekuja kwa ndugu yangu anaitwa Suya.
Suya, wewe ni ndugu yako.
Ndio.
Kuwa makini na unapoingia kwenye vijiji vya watu, umesikia?
Sawa.
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo.
Jirani, yaani serikali naishukuru sana, yaani sana, maana imetusaidia sana kuhusu mazao yetu. Sasa wadudu hawakai hata kwenye mahindi, kwenye mboga, yaani wadudu hakuna kabisa. Yaani sasa hivi ikifika muda wa kuvuna, tunavuna mazao mengi kibao kabisa.
Umeona eh? Yaani wameturahisishia sana, maana tulikuwa tunapata shida sana.
Vyakula vinaliwa na wadudu, hakuna la maana. Lakini toka serikali wameturahisishia hivi, yani sio siri, wameturahisishia sana. Mimi nakwambia juzi nimevuna nani ndoo 4 bamia.
Yaani mimi vile vitunguu vyangu vile nikienda kuuza nakona kwa tajiri. Hii nyumba nataka nibadilishe. Maana yaani kwa sasa hivi yaani mazao nikija kuyavuna ile nyumba inabadilika.
We. Ndio hivyo sasa hivi watu tunapambana kwenye kilimo. Unafikiri tutafanya nini hapa kijijini?
Maisha magumu kweli.
Na hamna kazi sasa hivi.
Sio tufanyaje sasa?
Kazi ni kilimo basi.
Serikali tuishukuru. Maana hapa imetusaidia sana kwenye kijiji chetu.
Unaona eh?
Yaani waacha kabisa. Ah, ndugu yangu Kilamu.
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo.
Ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu.
Giza linanitandia totolo, mchana saa 4 kasorobo.
Karibu sana. Ah, umekuwa. Huyu ni ndugu yangu.
Hadharani unanitokea, haya
Ah, kumbe ndugu yako eh.
Karibu sana ndugu yangu.
mapenzi unanionea.
Sasa ngoja nimkaribishe mgeni wangu.
Haya poa.
Mwenzenu mi nimeangukia kubaya, kubaya.
Karibu, karibu sana.
Kile kifuu kimegeuka mtu, mara panya buku mara cha.
Chakula.
Ndiyo mkuu.
Ndio.
Mkuu, nimelifanyia kazi swala lako, ila nimekuja kugundua yule mtu sio mtu mbaya, ni mtu wa kawaida sana. Hivyo basi nikaona nije nikujulishe hilo.
Ni kweli yule sio mtu mbaya, ila yule mtu ana nyota kali sana.
Ndiyo mkuu.
Hivyo basi tunabidi tumle nyama
Ndiyo mkuu, nafurahi kusikia hivyo.
na nyota yake
Ndiyo mkuu,
tuchukue.
nitafanyia kazi sio muda mrefu, nitalikamilisha pia.
Sawa, nadhani tumeelewana.
Tumeelewana mkuu?
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo. Giza linanitandia totolo, mchana saa 4 kasorobo. Hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea. Mwenzenu mi nimeangukia kubaya, kubaya. Kile kifuu kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, kanitokea mara tatu, usiku nikilala waninyonga mie.
Kilamu. Mimi kwa sasa kwa maisha haya yalikuwa magumu hivi. Ibidi tukazane kulima. Maana maisha magumu sana.
Sio maisha mmejichagulia watu wa kijijini.
Ndio maisha yetu toka enzi za kale, babu zetu walikuwa wanalima mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tusema tuache. Tutafeli.
Yaani mimi nilitegemea kwamba nikija huku nitakutana na maduka mengi.
Huko hamna maduka, kuna mashamba mengi na tena yamejaa tu kibao.
Ngoja basi niende nikajisaidie maana nimebana kweli yani.
Ukajisaidia wapi ndugu yangu? Uvivu tu umekukaa. Yaani unasema siku hizi umekuwa mlegevu mlegevu tu. Chips zimeshakuharibu wewe. Yaani watu wa mjini sasa mkirudi kijijini huku sasa mmelegea legea. Kule ni ugali mkomae, hamtaki. Wewe si tulimlenda sio tu mjini. Wewe tayari chips zimekuharibu.
Umeona nini? Ulichokiona hapa kiache hapa hapa. Ole wako tusikie uko nje, utakoma.
Penzi limeenda kombo, Nimedondokea kwa kijaba zongo, giza linanitandia totolo, mchana saa 4 kasorobo, hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea, amwenzenu mi nimeangukia kubaya, kile kifo kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu, usiku nikilala waninyonga